Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la polisi jijini Dar es Salaam limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wafanyabiashara wa soko la Karume Mchikichini ambao wameandamana na kufunga barabara iliyopo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa Amos Makalla, wakishinikiza kuruhusiwa kuendelea na biashara katika soko hilo lililoungua usiku wa kuamkia jana. Wafanyabiashara hao maarufu wa machinga wamefunga barabara kwa kutumia mawe na magogo katika makutano ya barabara ya Uhuru na Kawawa Ilala Boma, muda mfupi baada ya kuandamana mpaka kwenye geti la ofisi ya mkuu huyo wa mkoa, huku wakidai kuwa wanataka RC Makalla atoe tamko la kuwaruhusu waendelee kufanya shughuli zao kwenye soko hilo. Kabla ya kufunga barabara, wafanyabiashara hao ambao baadhi yao walikuwa wamebeba mabango waliandamana huku wakiwa wanaimba "tunataka soko letu", wakiwa wanazingira geti la ofisi hiyo, ikiwa ni siku moja imepita tangu soko hilo lilipoteketea kwa moto usiku wa kuamkia jana. Mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amewaomba wafanyabiashara hao kuwa wavumilivu na kufuata utaratibu uliotangazwa na serikali kwamba waiachie kamati ifanye kazi kwa siku 7 na kutoa ripoti badala ya kuandamana kutaka kushinikiza ama kushindana na serikali. Mnatakiwa kujiongeza, pamoja na kwamba mnadai haki, lakini lazima mfuate utaratibu. Waziri aliagiza kamati ifanye uchunguzi, kuiachia kamati ifanye kazi na walete ripoti, anasema mkuu huyo wa wilaya. Jumapili baada ya soko hilo kuungua, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla aliwataka wafanyabiashara wa soko hilo kuwa watulivu, huku akiahidi kuundwa kamati ambayo itachunguza chanzo cha moto huo siku 14, akipiga marufuku shughuli zozote kuendelea wakati wa uchunguzi. Aidha, muda mfupi baada ya RC Makalla kutoa tamko hilo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa aliagiza kamati hiyo kufanya uchunguzi kwa siku 7 badala ya siku 14. Unaweza kutizama hapo namna hali ilivyokuwa.
Kwamba kuna mali zao zinakuwa zimeungua na wangependa wengine kuanza biashara mapema. Kikubwa tunachowaambia kwamba serikali haitawaacha, tuko nao bega kwa bega na Mheshimiwa Rais kama ambavyo mmesema hapa na makamu wa rais wamewapa pole, na sisi viongozi wao tangu tukio la moto majira kati ya saa 9 na saa 10 ulivyotokea tumekuwepo pale na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na jitihada kwa kweli zilifanyika kubwa kuhakikisha kwamba moto pengine tunaudhibiti, lakini kwa nature ya soko la Karume Hatukuweza kuingiza magari katikati kutokana na njia za kupita ambazo zilikuwemo ni vile vinjia vidogo vya waenda kwa miguu, ambapo ilibidi sasa jeshi letu la zimamoto na uokoaji tuhakikishe kwamba tunadhibiti moto sasa usitawanyike kwenye makazi ya watu, kwa sababu tayari moto ulikuwa umeshaanza kushika kutaka kuingia kwenye nyumba za watu, ikabidi tudhibiti. Na hili limetokea kwa sababu baada ya moto ule kutokea, kutokana na taarifa za mashuhuda waliokuwepo mwanzoni kabisa, ni kwamba baada ya moto kutokea walijaribu takriban kwa karibu ya lisali moja wakijaribu kuudhibiti moto, na bahati mbaya sana ukawa umewashinda. Kwa wale ambao walikuwepo wakaanza kukimbia kwenye maeneo ya mali zao na kujaribu kuokoa mali zao. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba wafanyabiashara wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali, kama ambavyo mmemsikia waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, naye amekuja kutoa pole pamoja na waziri wa biashara, viwanda na uwekezaji na naibu waziri wa mambo ya ndani. Wote wamekuwepo pale kuleta salamu za Mheshimiwa Rais na makamu wa Rais juu ya tukio hili. Na sisi kama uongozi wa wilaya na mkoa tunahakikisha tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba kwanza tunajua chanzo, kwa sababu tumefika pale kumekuwa na taarifa mbalimbali. Wapo wanaosema kwamba moto huu unasababishwa na mama ntilie ambao wamekuwa wakiangika maharage yao ili kesho asubuhi wakute yameiva.
Asubuhi yameiva.
Lakini sasa kama unavyojua masoko yetu mengi kama pale Karume yamejengwa kwa mbao, na wakati mwingine kuna maturubai na vitu ambavyo vinaweza vikashika moto haraka. Lakini zipo taarifa pia za baadhi ya watu ambao wamejiunganishia umeme kinyemera. Sasa haya yote na taarifa mbalimbali ambazo tunazipata ndio kupitia ile kamati ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukamilisha zoezi lake la uchunguzi tutazipata. Lakini kwa kweli hamu ya wale wafanyabiashara wanasema sisi majanga tumeshayazoea, tumeunguliwa, hii ni mara ya tatu, lakini hii ni ya pili kwa soko kuteketea kabisa. Lakini hatuwezi kuchukua majanga haya tukayafanya kama ya mazoea. Lengo la serikali ni kuona kwamba mitaji ya wananchi inalindwa, lakini biashara za wananchi zinalindwa. Kupitia haya sasa tunataka tuone kwamba serikali kwa namna fulani tunadhibiti majanga na tutengeneze pia utaratibu mzuri ambapo pamoja na kwamba tunakuwa tunafanya biashara, matukio au majanga kama haya yanaweza yakatokea, vyombo vyetu ambavyo ni vya uokoaji viweze kupenya na kufikia eneo la tukio ili kuweza kudhibiti moto.
Mkuu wa wilaya, hapo hapo tusalie, umezungumzia pia na takwimu ambazo hata wafanyabiashara wenyewe wamezitoa kwamba si mara ya kwanza, na sasa wanataka waingie kwenye mfumo wa kuishi nayo mazoea kwamba hutokea vitu vinateketea, tunarudi tena kama mwanzo.
Ndio.
Ilala masoko yapo mengi tu na wafanyabiashara sasa, ili kutoka, kwa sababu imeshatokea, tutoke huko sasa, pengine ni kwa namna gani wilaya mna mkakati wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara kwanza wenyewe wanathamini biashara wanaoifanya, kwa maana kwamba kuikatia bima, kwa sababu hapa naamini si wote watakuwa wamekatia bima na huenda wakawa hawana elimu ya bima.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo huenda kilio kikawa ni mara mbili, kwamba huenda hata soko litakapokamilika asijue anaanzia wapi, kwa sababu hatopata fidia ama hakuna ambacho anaweza akapata. Ni kwa namna gani mnawaelimisha hawa waliopo sasa na hata hawa ambao baadaye baada ya soko kukamilika watarejea, wajue kwamba kuna umuhimu kwanza wa kuwa na bima ili majanga yanapotokea basi kilio kiwepo, lakini si kile cha moja kwa moja cha kumuumiza.
Nikushukuru sana Shamimu. Ni kwamba majanga haya yanapotokea mara nyingi tumekuwa tukihusisha taasisi za bima, hata shirika letu la bima kuweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara za kuwekea mali zao na wakati mwingine majengo kuyawekea bima. Lakini changamoto kama unavyojua, mwananchi mara nyingi kulipokea hilo ni gumu. Na hata leo wakati tuko pale kuna mashuhuda mmoja ambaye alikuwa anajaribu kuelezea wakati tukio la moto linatokea na walivyojaribu kupambana kudhibiti moto, na baadaye alivyoona kwamba umeshindikana, yeye anafanya biashara ya TV. Aliweza kukimbia kwenye TV zake na kuanza kuhamisha ili asipate, lakini aliweza kusema kwamba mimi mali zangu zingine zimeteketea, lakini nina bima. Lakini alivyotaja bima tu, baadhi ambao wanasema yeye, wanaanza kupiga kelele. Sasa ni masuala ambayo wakati mwingine kama Watanzania na wafanyabiashara lazima tujue kwamba kuweka bima sio kwamba unapoteza.
Kwamba majanga wakati mwingine yanakuja bila kutegemea. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba mali zetu tunazikatia bima, ikitokea basi angalau iwe rahisi. Kwa hiyo wapo hata ambao wamekatia pia bima kwenye soko lile, kwa sababu hili ni tukio sasa la pili yale makubwa. Kwa hiyo wapo ambao wamekatia bima na sisi tumewaahidi kwamba kama serikali tutawasaidia kwenye mashirika yale ambayo wamekata bima kuhakikisha kwamba wanapata msaada wa haraka ili waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Na wale wengine ambao wamekopa kwenye mabenki pia tutawasiliana na benki, tumewaalika kwamba wafike kwenye ofisi yao ili tuweze kuwaomba kwamba benki kama alikuwa mtu anatakiwa arejeshe mwezi huu, basi wampe angalau grace period, ikiwezekana hata ule muda wa marejesho basi wauangalie ili kuhakikisha kwamba tunashiriki nao pamoja kwenye janga hili ambalo limetokea.
Mkuu, kuna maneno yanazungumzwa mtaani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.